Mlipuko huo katika kituo cha uchukuzi cha OTC ulijiri chini ya masaa 24 baada ya ule wa kwanza katika baa ya Mwaura's kwenye barabara ya Mfangano jijini Nairobi. Ni kisa kilichojeruhi watu 16 na mmoja kufariki baada ya grenedi kulipuka katika kituo hicho ambacho kwa kawaida hufurika watu wanaosubiri usafiri.
Unajua mimi niko shughuli yangu napanguza tu gari. Alafu all of a sudden unasikia pa. Unajua sasa ile kuangalia utafikiria ni basi imebust.
Na hata kwa waliojeruhiwa, wahaka na sintofahamu zimewajaa, tukio hilo likiwa limetokea dakika chache tu kabla ya saa 2 usiku, ambapo wakazi wengi wa jijini Nairobi hufurika eneo hilo kusubiri magari ya usafiri.
Tukasikia ingine imelipuka kali sana. Hata tukiwa hatujaenda sana, tukasikia ingine, hiyo ingine ndio ilituumiza sana.
Kulingana na waliokuwepo, mlio ulisikika haukuwa na mshindo mkubwa, ila wengi walibabaika, huku baadhi yao wakikumbuka kusikia milio miwili.
Nitupa chini, sasa ikanibidi sasa nisubae. Kusubaa kumbe hii kitu bado. Ikaniinua tena ikanitupa kando huko. Nitupa huko nikajivuruta tu nikaenda nikalala huko kando.
11 ya waliojeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali kuu ya Kenyatta wamesharudi makwao, huku wengine wakiwa katika hali mbaya na kupelekea wawili kukimbizwa katika chumba cha upasuaji asubuhi ya leo.
11 kati yao wameondoka katika hospitali na tumebaki na majeruhi watano.
Fauka ya hayo, biashara katika kituo cha OTC zimeregea, huku wachuuzi na waendeshaji pikipiki wakiegesha bodaboda zao wakitafuta wateja. Katika baa ya Mwaura's ndani hapana wateja kutokana na hofu iliyozuka kufuatia mlipuko hapo jana uliowajeruhi watu 13 ambao hadi sasa wawili wako hospitalini, huku mmoja akikatwa mguu kufuatia athari za mlipuko wa eneo hilo na mwingine kufanyiwa upasuaji wa jicho. Saida Swaleh, KTN Leo.